Mtazamaji wa Bongo Headlines, tuko na Salumu Yanga kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa ambazo zinahusu michezo. Langu jina naitwa Dickson George, nyuma ya kamera atakuwepo Medadi Usmandoro. Usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Headlines. Salumu, mambo vipi?
Bana, mimi kama kawaida yangu nashukuru Mwenyezi Mungu fresh. Ngoja nivae miwani nione maneno vizuri.
Maneno yanaonekana.
Wanawake kwa maneno sasa hivi leo inatakiwa yaende vizuri. Kwangu bwana mzuri. 100 chini ya 100 plus kama kawaida yetu. Tupo tena Garden.
Yaani ungesahau 100, ungesahau 100 chini ya 100 ningesema leo Salumu huko vizuri.
Yaani kwa sababu 100 chini ya 100 inawakilisha kwamba utimamu wa mwili, utimamu wa akili na mengineyo. Karibu ndugu yangu Bongo Headlines.
Bwana, wamekuja watani, ndugu zako. Wamekuja wametua pale.
My wife. My wife.
Mbona unaenda huko?
Oh.
Mbona unaenda huko?
Ah, sasa my wife.
Simba Sports Club, Simba Sports Club wameshawasili hapa Tanzania kupitia uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere.
Mimi sina ndugu, mimi na wife. My wife.
Wameshatua hapa na mbele yao kuna Young Africans, lakini kuna Simba Day. Wamekuja kukabiliana na nyie na maneno ambayo wameshaanza kuyarusha, nadhani umeyasikia. Ahmed Ally amesikika akisema mechi 15 Simba ana nafasi ya kutangaza ubingwa. Wewe hiyo kauli ya Ahmed Ally haikutishi?
Kwanza nataka nijue wametoka Misri wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya bonanza lao, kwa ajili ya ngao ya jamii au kwa ajili ya ligi kuu?
Wamekuja kwa ajili ya vyote.
Wamekuja kwa ajili ya vyote. Kwa wako mjini kwa ajili ya vyote. Si ndio maana yake? Kwa hiyo kuanzia Simba Day na michuano yetu ya kimataifa ya kwao wao.
Mfano wa kimataifa.
Maana wao walikuwa wanarukaruka tu. Kwa wameingia mkengeni.
Kwa wao huku na nyie mumo pia.
Wao walisema wako wao, na ndio maana hata mwanzoni palikuwa vitetezi kama wanataka kuruka kambi waruke, wakwepe mambo haya. Sio kwamba ipo na utaendelea kuwepo.
Lakini nao wamethibitisha. Ahmed Ally amesema kwamba mchezo wao wa ngao ya jamii huko pale pale na wala hawajaandika barua yoyote kwenda sehemu yoyote kwamba mchezo uahirishwe.
Sisi tumefurahi. Kwa hiyo tumefurahi kwa mambo yote mawili aliyozungumza kwamba mechi 15 anahitaji kutangaza ubingwa. Lakini anatakiwa alikaa Ahmed Ally atuambie hizo mechi 15 Yanga yumo.
Wemo.
Kama Yanga yumo akatangaza ubingwa, basi ndio yeye jemedali. Kama Yanga yumo. Ila kama Yanga hayumo katika hizo 15 zake, basi Yanga ubingwa ni Yanga Africans. Ndio wenye haki kutetea ubingwa wetu kama kawaida yetu. Kwa hiyo Simba na Ahmed Ally, swala mechi 15 weka X kama Yanga haipo.
Kama Yanga isipo
Kama Yanga imo kwenye hizo 15 na akapata ubingwa, mimi naacha ushabiki.
hata kushabikia Young Africans.
Haina sababu yoyote kushabikia. Ahmed Ally ndiye amekuwa mwanahabari wa kwanza kila msimu unapoanza kuwaahidi wana Simba uongo kwamba mwaka huu tuna huyu, tuna huyu, tuna huyu, mabingwa sisi ndio hawa. Kwa hiyo wana Simba kwa wanatakiwa kae kimya, wasubiri mechi 15 ndio wamwambie bwana wewe Ahmed Ally, wewe kweli msemaji wa klabu. Lakini kwa muda huu wana Simba wote wanasubiri Yanga anaanzaje, kwa sababu Yanga alipoanzia, alipoishia ndipo alipoenda kuanzia. Kwa hiyo maneno ya Ahmed Ally kuwatafuta mashabiki wa Simba, wadau wa Simba waje karibu na timu yao, si kweli anataka ubingwa. Ahmed Ally ameulia sana ubingwa. Mara ngapi amekwenda Misri, wameishi Misri. Kila msimu akienda Misri akirudi hapa kombe hawana. Kwa hiyo sisi kwetu sisi haitutishi. Kinyago chako haina haja kukiogopa. Wacha waje mjini, tutakutana nao hapa na sisi tunawaambia tunawasubiri wao. Wao walikuwa Misri, sisi tuko Avic Town. Umeelewa bwana? Sisi tuko hapa hapa. Tunawasubiri wao, mambo yaanze, waone kazi. Hii ni Yanga Afrika bwana.
Lakini msimu huu inaonekana wamepania zaidi. Hata striker wao Mukwala amesikika akizungumza na kusema kwamba mchezo wa dabi wamejiandaa kikamilifu kwa ajili ya kukabiliana na Young Africans, na msimu huu watu watarajie mazuri.
Bahati nzuri wao wanakiri wanataka kukabiliana na Yanga Afrika. Bahati nzuri kauli zao wanasema wanataka kukabiliana na Yanga Afrika. Yanga ni dude. Kwa hiyo mtu anapofanya maandalizi kwa ajili ya kumwandaa kupambana na mtu fulani, anafahamu huwa simuwezi. Kwa hiyo mwaka huu najiandaa nikapambane naye. Kwa hiyo sisi hatuna shaka nao, waje. Ila wakija na akili mbovu ya kuja kupambana na Yanga, wamepasuka tena. Tunawasubiri mjini, tunawasubiri Ngao ya Jamii, tunawasubiri NBC. Hatuna shaka nao katika hilo. Kwa hiyo kauli zao za Mukwala, Mukwala alikuwa hapo msimu uliopita, si alikuwepo? Si ndio huyu ndio alitoa kauli hizi? Mimi nakwambia kauli yake hii hapa, atazungumza chooni.
Na huenda yeye ndo akayabeba majukumu kulingana na ile kadi nyekundu ya Jonathan Sowah. Huenda yeye ndo akashika bendera ya washambuliaji wa wekundu wa Msimbazi siku ya ngao ya jamii.
Mimi nafikiri kwanza huyu Huyu Mukwala anataka kupishana na mwalimu wake. Mwalimu Fadlu anasema mpaka sasa hivi hajaona mchezaji wa kuibeba Simba kwenye mechi ngumu. Hana mchezaji wa kuibeba Simba katika mechi ngumu. Kama mwalimu anasema hivyo, we mchezaji ambaye mwalimu kashusha thamani, huna thamani ya kubeba hiyo, unamwambia nani habari hizo? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa hawa wenyewe wanalifa, hawako sawa. Mwalimu anahitaji mtu, hajapata mtu.
Sio kwamba mwalimu anawaingiza vichakani Yanga.
Hapana, anaoongeza uchakani Ahmed Ally na hao mtoto Mukwala, hawa watoto wadogo.
Mtoto gani?
Kwa hiyo hawa wanajaribu ku motivate wachezaji wenzao au mashabiki waje, lakini ukweli wanafahamu mwalimu ndiye anayefuata siku zote, ndio kauli yake. Mwalimu anamaliza msimu uliopita, ripoti yake anahitaji namba 10. Ni sawa? Ripoti ya mwalimu msimu uliopita anataka namba 10. Yale yale leo anarudi katika msimu anasema hana namba 10. Msimu uliopita ripoti yake anahitaji namba 10. Sawa? Msimu huu sasa hivi amerudi kwenye pre-season anasema hana namba 10. Hana mchezaji wa kubeba timu. Wewe unaambia Mukwala anakuja kupata matokeo au Ahmed Ally anakuja kuchukua ubingwa huu. Anachukulia wakati mwalimu mwenyewe ana wasiwasi na gari anaendesha.
Lakini chuma kipya kimeshuka.
Kuna vyuma vipi chakavu?
Hiki ni kipya kutokea Wydad.
Yaani yule Wydad yule akija hapa, mizali kaja kwa nembo inaitwa Simba Sports Club. Kama alikuwa ana manamba yake kule, hapa namba zimepotea.
Selemani Mwalimu.
Sema ni mwalimu. Sema tunamfahamu vizuri bwana mdogo, hana uwezo wa kupambana. Hebu niambie, backline ya Yanga, sema wewe anapitia wapi? Ile backline ya Yanga, ukasema sema mwalimu anapita, anapita kwa nani?
Hata kule kwa Shabalala anaweza kupita.
Anaweza kupita kule?
Kule kule.
Anapita kwa chocho gani? Shabalala anatumwa juu.
Mafi ya kushoto.
Shabalala anatumwa juu. Kuna watu chini huku. Anapitia wapi? Katika mwaka ambao ndugu zako wanaenda kuaibika mwaka huu.
Waita ndugu zangu.
Ndugu zako wewe, sio ndugu zangu mimi, mimi sina ndugu.
Wewe ni ndugu zako bwana Salum.
Ndugu zako hapana. Mimi wewe ndugu zako, mimi my wife, simuogopi. Hiyo mai wangu anytime. Ije asubuhi, ije mchana, ije saa 10, saa 10 usiku. Mimi namchapa, sina shida naye.
Lakini afisa habari wa klabu ya Simba bado anaendelea kumpamba Selemani Mwalimu na kusema ana uhusiano wa karibu sana na goli kuliko hata uhusiano na binadamu.
Kwa hiyo leo Soa hana nafasi. Na kuza mwandishi. Si ndio Soa sana ndio mtu wa nafasi. Kwa hiyo tumwache Soa tushukie na sema mwalimu. Sisi watoto wa Koneleli wale. Anazuia nafasi nani anapita Soa? Au wewe usema anapita nafasi nani?
Timu bora inabidi iwe na wachezaji,
Kipande vizuri cha nyuma. Ili uipite ile backline ya Yanga, ukuta wa Berlin wewe pale. Na anapenya pale. Labda pale penalty. Labda pale penalty. Sababu ni yeye kipa na mpigaji. Lakini kupenda kwenye movement ukafika kwenye box ya Yanga, tunakutizama macho namna hii. Sio Yanga hiyo.
na wanasema muache lawama za penalty.
Tunasema hivi, huu msimu ni msimu mtamu. Tunataka kuona timu zilizosajili, timu zilizowekeza zikafanye kazi kweli kweli. Ndio maana tunalilia sekta ya uamuzi, kwa maana wa marefari waje uwanjani kwa nia thabiti ya kuongoza mpira, sio kuja na matokeo yao mfukoni. Kama watakuja na maamuzi yao mfukoni, haya unazungumza penalti 20 20 kila mechi tutayaona. Lakini kama wanakuja na kauli moja kwamba kwenda kuchezesha mpira kwa haki lillahi, tutaziona timu za sajili waliokusanyana. Kwa hiyo peke yake itakuwa tofauti kubwa sana, ambazo yeye anatangaza atakuwa mbingwa. Mimi nguo zangu nishikie wewe. Mimi natoka mjini kutoka hapa mpaka Kariakoo.
Unakushikia mimi.
Nishikie wewe, mimi nitembee uchi manake.
Nitakusaidia kukushikia Salum.
Wewe nishikie nguo zangu, nenda kuwa mechi 15 Simba akipata matokeo. Mimi nipo hapa.
Salumu, Simba Sports Club imetangaza mgeni kwenye tamasha lao la Simba Day hiyo tarehe 10 kwamba mgeni atakuwa anatokea pale Kenya, ni Gor Mahia ya pale nchini Kenya, ndio watakuwa wageni katika kulisherehesha tamasha lao na kuangalia wachezaji ambao wamejiunga na Simba Sports Club. Lakini kinachonistajabisha zaidi, Yanga anaelekea kule kule Kenya na Simba ameenda huko huko Kenya. Imekaa vipi huu udugu ndo tunauona katika haya mambo na maamuzi ya mechi za kirafiki kama hizo?
Of course udugu unatakiwa udumishwe siku zote, na ukiangalia hata wale wachezaji moja moja wa Kenya wako watu wanakupa challenge, na sisi kwa ukanda wetu hapa Afrika Mashariki hawa ndio watoto wa karibu sana. Kwa hiyo hatuna shaka yote kwamba yeye akaenda kule na sisi tukachukua mtu kutoka kule kule. Kikubwa tuje kuonesha uwekezaji wa vilabu vyetu kwenye matamasha yetu, kuonesha watu kweli tunachukua watu kweli wa mashindano. Umeelewa vizuri? Maana tumesikia anayefanya usajili ni Mo na nani na Fadlu Rahman. Kwa mantikio kama mpaka leo hii Fadlu hana namba 10, maana yake kuna wamesigana yeye na bosi wake. Kwa bosi Kamleta mwingine, huyu bwana anamtaka mtu mwingine. Sio vizuri. Kwa hiyo wao waje waonyeshe timu yao. Gor Mahia watakuja hapa, tutawaona. Sawa. Gor Mahia wa kawaida sana. Sisi tunasema wa kawaida sana. Na ndio maana watu wakisema na Yanga fulani vikubwa wanapata home.
Ila wao wanasema kwamba nyie mmechukua timu dhaifu imemaliza nafasi ya 8 pale kwenye ligi kuu ya Kenya, Bandari.
Sisi kuchukua bei timu rahisi, huyo ni mgeni wetu sisi. Huyo ni mgeni wetu sisi. Kitakacho kuonekana pale, hatuna haja ya mtu mwingine kutuingilia sisi. Kama wao wamechukua Gor Mahia, sawa? Wao wamechukua, wameangalia vigezo gani vya kuchukua Gor Mahia, waende kucheza kwenye mechi yao. Sisi tumechukua wale, ndio nafasi tuliyopata, tumepata wale waje kujifunza. Na wao ndio tuomba sisi. Yanga timu ambayo inaombwa, sisi hatuombi watu. Umeelewa?
Yaani Bandari ndio waliwafuata nyie Yanga.
Jamani, katika tamasha lenu tunaomba tupate nafasi sisi ya kuja kufanya hiyo kazi. Umeelewa? Baada ya kuomba na APA na kuomba na Rayon Rwanda, tumeomba na hao tukaomba karibuni. Tamasha tulipo, tunakaribisheni, sisi ni ndugu. Njooni tufanye kazi yetu. Njooni tufurahi pamoja. Ni sikukuu ya wananchi, ni sikukuu ya wanawanga. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hatuna shaka yoyote na Wakenya sisi hapa. Kwa hiyo wao bado wale hawana kikosi ndugu yangu. Simba anatapatapa hana kikosi.
Hana kikosi na sajili zote alizofanya.
Kakusanya, ndio maana nakwambia kuna kusanya kusajili. Na ndio maana mwalimu hana imani na kikosi chake sasa hivi. Wewe uko na kikosi huna shaka. Yanga Afrika namba 1 na watu 6, watu 5, namba 1. Back to back, mtu yupo nje kwa benchi, anasubiri kuingia. Na anayetoka ni wa kawaida, anaingia ni moto. Wewe uogopi?
Mimi naogopa.
Lazima uogope kwa sababu Yanga madhamira yake ndio hii ndio tunaonyesha watu.
Lakini na wewe waogopi wekundu wa Msimbazi?
Mimi siogopi, sisi yako kuogopa Simba hata siku moja. Kwa sababu sijaona ambacho cha kunitisha. Kama kala back to back mara 5 mfululizo achezea kichapo. Nani amuogopa mwenzake sasa hivi? Kwa hiyo yeye anakuja kwa tahadhari, anakuja kurudisha kisasi. Kama ataweza, sawa tutampongeza.
Kule JKT Tanzania Nangu ameshapewa thank you. Lakini pia na Yakubu Suleiman goalkeeper ameshapewa thank you. Inasemekana wataenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Ni vijana bora, viwango vyao ni bora. Tumemuona goalkeeper wa timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN Yakubu Suleiman, yale makubwa ambayo ameyafanya, anaenda kuungana na wakubwa wenzie. Nini tutarajie ndani ya wekundu wa Msimbazi? Wanakutisha?
Maharage yakiwa yanaiva. Maharage umeshachemka yanakaribia kuiva. Ukaja maharage mengine mapya ukaweka pale. Itakuwaje?
Yale mengine yataanza upya.
Yataanza upya. Kwa hiyo hapo una muda mwingine wa kusubiri yale mpaka mengine afanye nini? Yaive. Sio vizuri. Kwa hiyo Simba kufanya hicho ni sana maharage ambayo yanaiva, yameshaiva kwa Misri, wanakuja hapo na maharage mengine mabichi. Kwa hiyo wataendelea kusubiri, wakati wanasubiri wanagongeka. Kwa hiyo sisi Nangu kwenda Simba, kwanza nimpongeze. Amekwenda kuongeza kiwango chake, na kama unajua sisi Simba ni akademi yetu. Kwa hiyo tunafurahi wanapochukua vijana kama wale wakaongezea ujuzi. Kwa hiyo wape nafasi wafanye kazi yao. Kwa hiyo kwao ni kongole. Bwana Yakubu tumemuona kimataifa, Chani kafanya vizuri, kwa hiyo naye aende akaongeze ujuzi. Lakini hapana mashaka.
Shaka ya nini?
Goalkeeper na mmoja wa Simba nani?
Pinpin Musa Kamara.
Hivi anaweza yule Yakubu kumweka yule chini. Wewe kwa kile unavyofikiria.
Huwa ni ngumu, lakini inategemeana na mahitaji ya mwalimu.
Wanakwenda kuua kipaji cha mtoto wa watu. Wanakwenda kuua kipaji cha mtoto yule. Na kuambia kabisa.
Hilo ndio umeliona.
Simba hana uwezo wa kulea watu kama wale. Wana uwezo wa kuua watu viwango vyao. Yeye aende kwenye klabu ambayo anaweza kupata namba moja akacheze. Sio kaka kwenye benchi asubuhi kama aumie. Mimi siamini hicho kitu. Kwa hiyo nina imani kabisa bwana Yakubu wamekwenda kumuua, na hii yote kuidhoofisha JKT.
Lakini kama ni kudhoofisha, hata timu yetu ya taifa si itadhoofika pia.
Sasa yeye siko timu ya taifa huku. Wamemuua Manula, kapotea Manula. Timu ya taifa kisha kukaa kwenye mbao tu, umemuona mwenyewe. Huyu kijana amchukua, wanakwenda kuua. Ndio maana nakwambia Simba wana historia ya kuua wachezaji. Angekuja Yanga kwa mfano pale, nafasi angepata kucheza. Au aende Singida ambapo anapata nafasi, aende Tabora anapata nafasi. Sio kuja Simba. Simba anaweza kuenda mchezaji kama yule. Unaona? Kwa mwisho moja kwa moja wao kwa wao wanajua kupata mishahara mizuri, lakini wanakwenda kuwa vipaji vyao katika Simba. Sababu Simba hawana uwezo huo. Na Simba kuchukua kukusanya watu hawajaanza leo. Wamechukua makipa muda mwingi, makipa wachezaji wazuri wamechukua, lakini mwisho wa siku msimu unaisha wanaacha 7 8, sio watu wa kwenda wachezaji. Kwa hiyo kwetu sisi hatuoni kama kuna tishio kwamba kaja Yakubu, kaja Nangu sibeki. Sibeki mtoto yule.
Sasa
Wanahangaika na beki nyuma, bado mlango hajafunga. Wanachohangaika bado. Ndio maana Fadu analia bado.
Bado ana kazi ya kufanya. Nangu kwenda Simba anakwenda kama mchezaji wa kawaida. Simba kuifunga Yanga ni ndoto, na ndio maana Ahmed Ally anaweka ahadi isiyowezekana kwamba mechi 15 akatangaza ubingwa. Ligi ya wapi hiyo? Ili uone muongo katika hali ya akili ya kawaida. Ligi ya wapi mechi 15 akatangaza ubingwa?
NBC.
Mechi 15 unatangaza ubingwa.
15.
Unakuwa na pointi ngapi? Unakuwa na pointi ngapi mpaka utangaza ubingwa wewe? Na unasema peke yako. Ndio maana nakwambia kama Yanga hatokuwepo kwenye 15 zake, kama Yanga hatokuwepo basi yeye tumpe ubingwa.
Shukrani sana Salum.
Sasa ndugu yangu, karibu sana siku nyingine.